Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kimefanya uchaguzi wa marudio baada ya ule wa awali kufutwa kutokana na kura kuzidi idadi ya wapiga kura waliokuwepo. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi aliwataja washindi kutoka kila nafasi. Katika ngazi ya uwakilishi wa mkutano wa wilaya, wametajwa washindi kuwa ni Joina Siame, Stanley Simbeye, Leonard Simbeye, Yusto Siame, Fredrick Silumbwe na Fredrick Kalengo. Wawakilishi wa mkutano mkuu wa mkoa wametangazwa taifa ni Chiku Galawa, Neema Mwandamila na Matthew Chikoti. Wakati mshindi wa kiti cha wenyekiti wa CCM wilaya ya Momba ni ndugu Maulidi Masud.
Basi tulieni, nisikilizeni sasa. Ndugu Peter Solomon, ndugu Simon Rashid Kitojo amepata kura 11. Sahihi. Peter Solomon Katamba kura 21. Bila kusomea kikuzito. Haya, ndugu Harold Leonard Siame amepata kura 293.
Nitakaza kupanda juu.
Jamani, sikilizeni sasa. Poleni wana CCM. Ndugu Twaha Maulid Masud amepata kura 591.
Huyo ndio mwenyekiti huyo.
Wana CCM wa Momba, ninamtangaza rasmi.
Kaka Twist vipi?
Safi safi.
Vipi unaongeza vipi ushindi uliopata?
Bwana, muda mfupi uliopita nilihojiwa na waandishi wa habari wakiwa wananiuliza juu ya namna gani naona ushindi.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio.
Najahakikishaje ushindi? Niliwaambia sibahatishi.
Ndio.
Na ni kweli sijabahatisha kwa sababu nilidhamiria kwamba ninashinda, ninagombea na ninashinda kutokana na maandalizi niliyokuwa nimeyafanya.
Ndio.
Maandalizi haya yalikuwa sio ya kitoto, kwa sababu nilipokuwa ni kamanda wa umoja wa vijana kwa muda wote uliopita, nilihakikisha nafika kila kata, kuweka kila aina ya alama kuonyesha kwamba chama kinasonga mbele.
Ndio. Nini ambacho unawaahidi ambao walikupigia kura?
Sina mengi ya kusema kwa sababu huu sio wakati wa bla bla.
Ndio.
Siasa za mazungumzo jukwaani peke yake bila matendo zimepitwa na wakati.
Ndio.
Nachowaahidi ni kwamba wategemee makubwa.
Ndio.
Wategemee makubwa kila kata, waone ulezi wangu nini nitakachoenda kufanya, lakini kwa kuhakikisha kila kata inakuwa na ofisi ya chama.
Kwa hiyo unatuahidi kabisa kwamba jimbo la Tunduma lazima tutalikomboa na majimbo mengine yote.
Hiyo kazi ni kazi ambayo ndio maana hata leo sishangilii.
Ndio.
Nasema nitaanza kushangilia ushindi huu baada ya kukomboa kata ya Ndalambo tunapokwenda kwenye udiwani.
Sawa, tunashukuru sana kaka, tunashukuru sana. Hongera sana kwa kushinda.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo